Na mimi pia niungane naye kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa benki ya NMB kwa kunialika kwa mara ya pili kushiriki mbio hizi zenye kauli mbiu isemayo mwendo wa upendo. Nimefurahi sana kushiriki nanyi katika kusaidia kundi hili la kina mama wenye tatizo la fistula. Ndugu washiriki wenzangu, jambo la kunifurahisha ni kuwa Watanzania mmejitokeza kwa wingi kuunga mkono juhudi hizi, na kwa mwaka wa kwanza, yaani mwaka jana, tuliweza kuvuka lengo la kukusanya milioni 250 na tukakusanya milioni 400. Tujipigie makofi wenyewe wanamichezo. Fedha hizi zilikabidhiwa kwa uongozi wa hospitali ya CCBRT ili zianze kutumika kusaidia wakina mama wetu wenye tatizo la fistula. Hili ni jambo jema sana na linatoa imani kubwa kwa serikali, kwa wanawake wengi zaidi watasaidiwa kupata matibabu haya, hivyo kuongeza nguvu kazi kwa taifa letu na kuwakomboa pia kiuchumi. Ndugu washiriki, baada ya kuvuka lengo ile mwaka jana kwa kukusanya milioni 400 badala 250, mwaka huu tumefanya maajabu makubwa kabisa. Ndugu washiriki, katika hili lazima hapa tufanye jambo. Naomba tuwe tayari angalau kujipigia makofi kwa faraja tu kwamba badala ya kukusanya milioni 250 mwaka huu tumekwenda kukusanya milioni 600 kutoka kwenye mifuko yenu. Jipigieni makofi wote. Ndugu washiriki, nimewapongeza sana na mimi nimefurahi kuona tunajipongeza wenyewe, kwa sababu tusipojipongeza wenyewe tutakuwa tujitendei haki kwa sababu ya mafanikio ambayo tunapata. Niendelee tena kuipongeza NMB kwanza kwa kuanzisha mfumo huu wa mashindano haya ya michezo ikiwa ni pamoja na kuchangia. Huu ni ubunifu mkubwa sana. Lakini vile vile niwashukuru viongozi na watumishi wote wa hospitali yetu ya CCBRT kwa kuendelea kujitoa kuwahudumia kina mama hawa wa fistula. Tunajua gharama ni kubwa, inawezekana pia fedha hii ni kidogo, lakini wao wameamua kujitoa kuendelea kutoa huduma hii ambayo na wao wana mchango wao kwa kuendelea kuwatibu mama zetu wenye tatizo la fistula. Basi na sisi wote tuwapigie makofi ndugu zetu wa CCBRT. Lakini pia niendelee kuwapongeza wadhamini wote ambao mmeguswa na mkaamua kuunga mkono ndugu zetu wa NMB. Nimeona makampuni mengi hapa, majina yote haya siwezi kuyasoma yote, lakini natambua kitendo chenu cha kuchangia kama wadhamini kwenye tukio hili. Kitendo hicho siwezi kuacha kuwapongeza wale ambao wametoa mchango mkubwa zaidi, ikiwemo ni kampuni za bima. Ya kwanza ambayo inabidi tuipigie makofi ni kampuni ya bima ya Sanlam, tuipigie makofi. Mwaka huu amechanga milioni 150. Sanlam oye! Lakini taasisi ya pili ambayo imetoa mchango mkubwa pia ni taasisi ya UAP kwa kuchangia shilingi milioni 100. Tuwapigie makofi UAP. Kwa kweli jambo hili ni muhimu. Sanlam, UAP na wadhamini wengine tunawashukuru sana kwa michango yenu. Lakini pia leo hii niwapongeze wakimbiaji wote wa mbio mbalimbali. Mlijiandikisha wenyewe na mkatoa mchango wenu, na leo tumekutana hapa, kila mmoja amekimbia na nimeona kila mmoja alivyofanya vizuri kwenye mbio hizi. Sijaona mtu ameshindwa leo. Tujipigie makofi wakimbiaji wote. Na mkuchoka mlipokuja hapa mkaenda hapo kwa mazoezi ya viungo yaliyoenda kwa mapigo ya muziki. Nimeona mlikuwa mnafurahi, na mlipokuwa hapo na sisi huku tulikuwa tunatikisika polepole, maana ndio ilikuwa fursa yetu ya kucheza muziki huo. Tujipigie makofi wakimbiaji wote. Kwa leo hii niendelee tu kuwasihi wakimbiaji ambao ndio wachangiaji Wadhamini wetu, lakini waandaaji wa tukio hili NMB na ndugu zetu wa CCBRT, kwamba tuendeleze hasa kauli mbiu hii ambayo tumeanza mwaka jana, tunaendelea mwaka huu, mwendo wa upendo. Tusichoke kuchangia, kwani wahenga walisema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nina furaha kubwa sana kukutaarifu kwamba tumefikia lengo la kukusanya milioni 600.
Mkono wako.
Ninaomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wakimbiaji, wanariadha wa Tanzania wote waliojiandikisha kwenye mbio hizi, lakini nishukuru sana makampuni rafiki yaliyowezesha kukusanya kiasi cha shilingi milioni 600 ambazo kwa kweli zinaenda kugusa wanawake wengi wenye matatizo ya fistula ambao basi walikuwa pengine hawawezi kumudu hizi gharama, sasa wataweza kwenda kutibiwa bure kabisa pale CCBRT kutokana na fedha hizi ambazo zimepatikana kwenye huu mwendo wa upendo kwa ajili ya kina mama hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na mchango wetu wa kina mama wenye matatizo ya fistula, washindi wote wa mbio hizi watapewa zawadi mbalimbali na wewe mwenyewe utawakabidhi zawadi hizo hapa hapa kabla hawajaondoka. Nitumie tena nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kushiriki nasi, lakini pia niwashukuru viongozi wote wa serikali ulioambatana nao. Tayari nilishawataja wengine kama nilivyosema wametoka Zanzibar. Sisi tunawashukuru mno, asanteni kwa kuja kuunga juhudi hizi, na tuna imani kwamba kazi yenu si bure, kweli inaenda kugusa maisha ya kina mama wa Tanzania. Shukrani zetu pia ziende kwa uongozi wa hospitali ya CCBRT ambao tumekuwa nao bega kwa bega kuanzia mwaka jana, lakini pia katika kufanikisha shughuli hii. Tunawashukuru sana wadhamini wote. Wadhamini ni wengi, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kwenye mabango mbalimbali tumeweka, hata nikiwataja wote hapa naona nitachukua sijui dakika ngapi, lakini ni wengi wamejitokeza, na ndio hao Mheshimiwa Waziri Mkuu basi wamewezesha kupatikana hii shilingi milioni 600 ambayo tutaikabidhi leo kwa hospitali ya CCBRT.